Hello, mambo vipi? Kwenye video hii nitajaribu kukufundisha kitu kimoja muhimu sana ambacho wengi wamekuwa wanakishindwa. Kama wewe ni beginner au upo katika hatua ya kati ya kujifunza masuala ya logo designing, hiki kitu ni muhimu sana. Ni idea ambayo utaitumia kwenye sehemu tofauti tofauti za designing. Sawa? Aina hii ya logo wengi huwa wana design, nafikiri ni logo ambazo unaweza ukatengenezea shule, ni logo za taasisi, sana sana wanatumia miundo hii ya logo. Sasa changamoto ya wengi inakuja pale swala zima la kuweza kulaundi maandishi. Na kulaundi maandishi imezoeleka kwa upande wa juu huku, kuweza kulaundi maandishi kila designer wengi wanafahamu. Namna ya kuweza kulaundi maandishi ya juu haya inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini changamoto kubwa ambayo nimeweza kuona kwa wengi ni namna gani ya kuweza kulaundi haya maandishi ya chini. Wengi wamekuwa wanapata changamoto, wengi wamekuwa hawatambui ni njia gani sahihi ambayo anaweza akaitumia pasipo kuharibu muonekano wa logo. Sasa nimepata suluhisho ambalo litakutatulia changamoto hiyo kabisa. Nafikiri hii njia ni mzuri na inaweza kukufanya ukaanza kutengeneza logo ambazo ni very professional. Maandishi hayapindi, inakuwa logo yako iko vizuri kabisa. Sasa naomba unisikilize, tusipoteze muda. Tutakachokifanya hapa nitaenda kuelekeza full, manake yote kabisa. Kuna wengine ambao hawajui tu namna ambavyo tumeweza kuanza, namna ya kuanza kulaundi maandishi yako. Nilitaka nifundishe namna ya kulaundi maandishi ya chini peke yake, lakini naona kuna baadhi ya watu bado hawana ule msingi. Kwa hiyo nitajaribu kuonyesha logo mzima, full logo. Kwa hiyo tutaanza namna ya kuweza kuandika maandishi yetu, tutachora hizo shape, tutachora hizo stroke, tutamaliza. Sawa? Kinachofanyika ni kwamba unapotaka kutengeneza aina hii ya logo, cha kwanza kabisa huwa tunaanza na circle au ellipse. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye ellipse. Nafikiri kila mmoja anaweza kuchora maumbo au kuchora umbo kwenye program hii ya Adobe Illustrator. Kwa hiyo nitachukua circle yangu hapa. Nitakuja kuchora circle yangu hapa, nitachora circle hivi. Ukishachora circle, hakikisha hiyo circle yako haina fill, haina rangi ya umbo, manake rangi ya ndani. Rangi ya ndani haina, badala yake iwe na stroke au inaweza isiwepo kabisa stroke. Kwa hiyo unaweza nikatoa kabisa stroke yake hapo. Stroke unaweza nikaiondoa kabisa. Ukishaondoa stroke na ile umbo lako likiwa selected, utakachokifanya utakuja kuselect. Sasa hatua inayofuata ni kuja kuweka maandishi. Na maandishi hapa kuna ile type tool. Type tool kwenye program yoyote ya designing kuna aina nyingi ya type tool. Sawa, aina ya type tool ambayo tunaitumia sisi kwenye kulaundi maandishi ni inaitwa type on path. Sasa ili uweze kupata hizo aina tofauti tofauti za type tool, utakuja hapa sehemu ya type tool hapa, utaleta kasa yako zeni utabonyeza kwa kukandamiza bila kuachia. Utaona zinaleta listi ya type tool tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe ili uweze kutumia kwenye hii kazi au kuweza kulaundi kukevu maandishi yako, lazima uje uchague type on path. Kwa hiyo utaselect type on path. Kitendo cha kuselect type on path, utaanza sasa kuandika. Hauandiki kiolela, nisikilize kwa makini. Kwa wale ambao bado hawajui namna ya kuweza kuandika, naomba unisikilize. Hauandiki kiolela. Badala yake kwenye hili umbo lako utakapokuwa ukiliangalia kuna doti nne. Kuna doti ya mkono wa kushoto, doti mkono wa kulia, doti ya chini, doti ya juu. Sasa ili uanze kuandika maandishi yako utaanza kwenye doti ya kushoto. Hii hapa, utakuja hapa katikati ya hii doti utabonyeza mara moja. Pap. Ukishabonyeza utaona tayari imeshaandika maandishi katika hatua ya awali, tunaita default text. Haya maandishi ya awali yako highlighted. Kwa hiyo kama yako highlighted, maana yake utaanza kuandika maandishi yako. Sawa sawa. Mimi nitakuja kuandika kwa herufi kubwa hapa, nitaandika maybe nitaandika shule ya msingi Mikumi. Shule ya msingi Mikumi mpaka hapo. Baada ya hapo naweza nikakuza text yangu, naweza nikakuza hizo pap pap mpaka hapa, au nitaraundi kidogo hivi mpaka hapa. Sawa, nimeshamaliza zoezi zima la kuweza kuandika maandishi ya juu. Sasa tunaenda kwenye lengo la video yetu. Lengo la video yetu ni kuweza ni kufundishe namna ya kuweza kulaundi maandishi ya chini. Sasa ili kuweza kulaundi maandishi ya chini, unachotakiwa kukifanya, tutatumia maandishi haya ambayo maandishi haya au hii text ambayo umeraundi au umekevu hapa juu.
Kwa hiyo tutatumia shule ya msingi Mikumi ili iweze kutusaidia kukevu maandishi ya chini au kupata ile kevu ya maandishi ya chini. Utakachokifanya sasa, utaselect haya maandishi yako. Ukisha select, tutaenda kuya copy au kuya duplicate kwa lugha rahisi. Ukisha select, utakuja hapa kwenye edit, utakuja kuya copy. Ukisha copy, utakuja tena kwenye edit, utasema paste in front. Manake text zako hapo umesha duplicate ziko mbili. Kwa hiyo hapa nitakuja hii mojawapo iliyokuwa selected nitairound chini hivi, nyingine itabaki juu, nyingine nitairound chini hivi. Baada ya hapa sasa, baada ya kuround chini utakuja kuedit kwanza, ndio hatua inayofuata. Ukisha round tu utakuja kuedit hiyo text yako, kuweka ujumbe unaotaka wewe ukae kwa chini. Sawa? Nitakuja mimi nita double click hapa, nita highlight then nitaandika elimu ni ufunguo. Elimu ni ufunguo. Elimu ni ufunguo. Baada ya hapo nitakachokifanya nitaround tena, nitaround, nitaround, nitaround mpaka hapa. Kwa nini na round hivi? Na round hivi kwa sababu gap la hapa nataka na gap la huku at least lifanane, kwa sababu nikifanya hivi logo yangu itapinda. Sawa? Ndio maana najaribu kuround ukadirie kwa kiwango ambacho utaona uwazi wa huku na uwazi wa huku unalingana. Baada ya hapo sasa, angalia ni kwa hiki kitu ambacho cha kuzingatia hapa. Ukisha round na umeshaandika ujumbe wako, kuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa tukiweke sawa. Sawa, au kuna vitu vya kuzingatia. Ujumbe wetu hapo bado uko vice versa. Maanake tunahitaji tu flip, maanake elimu ianze kusomeka elimu kutokea mkono wa kushoto kwenda kulia. Sasa hivi tunasoma elimu, maandishi bado hayasomeki vizuri kwa mtu atakayekuwa anaangalia logo yako. Maanake maandishi yako vice versa. Sasa tunataka tuyaweze kuya flip haya maandishi. Sawa, tuya reverse haya maandishi. Utaselect huu ujumbe wako. Ni very simple. Utaselect huu ujumbe wako. Baada ya kuselect huu ujumbe wako, utakuja hapa kwenye sehemu ambayo ulitoa ile text au type tool. Sawa, kama kawaida utakuja hapa utaleta kasa yako, utabonyeza kwa kukandamiza. Kisha utakuja kuselect sehemu yako ile ile ambayo ulipata tool yako ambayo uliandika maandishi kwenye path au ulioandika maandishi yako yaweze kuround. Hii hapa aina ya tool tulioitumia ni type on path. Utaiselect ile ile tool. Ukisha select utakuja hapa hapa sehemu yenye kibox hapa kwenye kibox uta double click. Uta double click mara mbili. Ukisha double click utapata kitu kama hiki hapa. Hatua hii kumbuka, hii hatua tunayofanya mpaka tuna double click mpaka tunapata hii box, maana yake kitu tunachotaka kukifanya hapa, tunataka maandishi yetu ya tuya flip au tuya reverse, maana yake elimu ianzie mkono wa kushoto kwenda kulia. Sawa, mpaka hatua hii sasa hapa ndio tunataka tufanye zoezi hilo. Sasa ili maandishi yetu yapate kuwa vice versa, maana yake elimu ipate kuanzia kushoto kwenda kulia, tutakachokifanya kwanza, ukishafikia hatua hii ya kuleta hiki kiboksi, baada ya kudouble click hapa, utakuja kuweka tiki kwenye preview. Ukishaweka tiki kwenye preview, utakuja hapa sehemu ya flip utaweka tiki. Ukishaweka tiki utabonyeza okay, utakuwa tayari maandishi yako yamesha flip au yamesha reverse. Utabonyeza okay. Baada ya hapo utakuja tu utachukua hii move tool yako au selection tool, utaraundi maandishi yako hivi. Utayaraundi mpaka hapa. Utaona sasa hivi maandishi yako yanasomeka vizuri kwamba elimu ni ufunguo. Lakini sasa kuna changamoto nyingine ya pili. Kwa hiyo changamoto kubwa tumezigundua ni mbili, namna ya kuweza kureverse layer, maandishi yawe yakae katika mtindo ambao unaweza ukasomeka. Ndio hii kitaalam tunaita kuflip maandishi. Kwa hiyo tayari nimeshakufundisha namna ya kuweza kuflip maandishi, lakini hatua inayofuata sasa hivi unaweza ukaona kuna utofauti. Maandishi ya juu elimu shule ya msingi Mikumi, sawa, yametoka nje, lakini elimu ni ufunguo yameingia ndani. Unaweza ukaona hapa. Haya yametoka nje, haya yameingia ndani. Sasa tunataka tuyafanye elimu ni ufunguo yatoke nje na yao hivi, ili yakae kwenye tunaweza kusema kwenye mzunguko mmoja ambao unafanana. Sawa? Kwa hiyo tunachokifanya hapa, utaselect tena haya maandishi yako, elimu ni ufunguo. Baada ya hapo utarudi tena kwenye type on path yako hapa, utaselect kwenye type on path. Sasa hivi hatuna haja ya kuja kuchagua kwenye list, maana yake tayari imekaa hapa. Sawa? Kama unaona type on path imekaa hapa, uta double click tena, uta double click hapa, au kama unaona haujaiona utakuja tena uselect, utakandamiza, utakuja kuiselect huku. Ukisha select uta double click hapa. Ukisha double click kama kawaida utaweka tiki tena kwenye preview. Ukishaweka tiki kwenye preview, kwa sasa hivi hatuji huko kwenye flip. Tutakuja hapa sehemu imeandikwa align to path, maana yake tunataka tuya align haya maandishi yetu yapate kutoka nje. Utakachokifanya hapa kwenye align to path, utabonyeza hapa sehemu ya base line, utabonyeza, kisha utakuja kuselect sehemu imeandikwa ascender, utabonyeza ascender. Ukishabonyeza ascender, utaona automatic maandishi yako yameshatoka nje.
Sawa, utabonyeza okay. Baada ya hapo unaweza ukaja kuchukua selection tool yako ukayaroteti maandishi yako ili uwazi wa huku kushoto na ukulia upate kulingana. Kwa hiyo utaroteti hivi mpaka hapa at least maandishi huku uwazi wa huku gap hili linalingana. Baada ya hapo unaweza sasa ukachukua ellipse tool yako ukaja hapa ukachola umbo lako hapa. Unaweza ukachola ambayo ni cycle ambayo haina rangi, utatoa rangi hapa ndani, tutaweka stroke. Ukishaweka stroke nitaongeza kidogo hii stroke iwe pana kidogo. Baada ya hapo nitakuja kuiduplicate hii stroke yangu, nitakuja hapa kwenye edit, nita copy, then nitakuja kwenye edit, then nita paste in front. Nikisha paste in front, it means kwamba hii shape yangu ambayo ina stroke nimeiduplicate. Maana yake hii iliyokuwa selected nitaitoa nje, nitaikuza, nitaiacha ile nyingine, nitaikuza kwa nje hivi. Baada ya hapo nitakuja kupunguza hii stroke, nitakuja kupunguza hii stroke hivi. Baada ya hapo nitachukua huyu hapa shule ya msingi Mikumi, nitaiweka, nitaikuza kidogo, nitaikuza kidogo hivi. Yes, nitaikuza kidogo hivi. Yes, ipate kuwa hivyo. Baada ya hapo unaweza ukaona kwamba ni njia rahisi sana ya kuweza kukevu maandishi yako kwa njia rahisi. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo huwa tunafanya ili kutengeneza aina hii ya logo. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.